Yesu, ujipe uzima kwamba wakati wowote mimi nitamuona Yesu, wakati wowote mimi nina amani, wakati wowote mimi nina furaha, kwa sababu Yesu yuko ndani ya moyo wangu. Haleluya. Nenda hatua ya tano. Tambua kwamba Yesu Kristo ni rafiki yako. Haleluya. Yes, tambua kwamba Yesu Kristo ni rafiki yako. Yesu ni rafiki, anatupenda, ni rafiki yetu, na sisi tunahitaji kutambua kwamba ni rafiki wa Yesu. Yesu ni rafiki yetu na sisi ni rafiki wa Yesu. Haleluya, haleluya. Umeelewa hapo eh? Kwa hiyo unatakiwa ujitambue, wewe ni rafiki wa Yesu na Yesu ni rafiki yako. Kwa sababu ya nini? Unamtumikia, unamtumaini, na yeye yuko tayari lolote juu yako kufanya. Haleluya. Ukimtumaini wakati wote, yeye anafanya. Huwezi kuacha kumtumaini Mungu. Mtu yule asiyemtumaini Mungu hawezi kufanikiwa, hawezi kufanya lolote. Yeye kila siku ni shida, yeye kila siku ni magonjwa, yeye kila siku ni tabu. Ndani ya familia yake imejaa dhihaka. Haleluya! Kwa sababu alimwacha Yesu, hakumtumaini, hakumpenda, hakumheshimu wala hakuhitaji kunyenyekea mbele za Yesu Kristo. Haleluya! Nahitaji tumuite aseme na sisi, aendelee kutujenga. Jumatano nilifundisha, sikiliza sauti, itii sauti, iangalie sauti unayosema na Mungu wako pale anapokuja kuhitaji kusema na wewe. Kaa katika utulivu, umsikilize.